Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo nimekuja na kitu kingine kabisa, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa, watu wengi sana wamekuwa maisha yao hayendi, watu wengi sana wamekuwa ni wenye nuksi na mikosi. Sasa leo nimekuja na dawa hii. Dawa hii ni ya kukoga, ni mchanganyiko wa miti nane. Ni mchanganyiko wa miti nane hii dawa. Dawa hii inaondosha nuksi, inaondosha mikosi, inaondosha sihiri katika mwili. Kama umefanyiwa ubaya wowote katika mwili, biashara zako haziendi, mambo yako hayendi, kila unalolifanya wewe haliwi, basi njoo chukue dawa hii, inaondosha nuksi na mikosi. Unakuta watu wengine biashara zao tangu wafungue miaka 5, miaka 6, akipata pesa basi hajui analolifanya ni lipi. Akifungua biashara siku 3, wiki 2 tu biashara ile inakufa. Hasadi zimeingia katika biashara yake. Na chuma ulete umeingia kwenye biashara yake. Inshallah, kama una matatizo ya nuksi, mabalaa, mikosi, mitihani kila siku, basi njoo chukue dawa hii ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa. Ikiwa unafanya biashara, kuna wengine ni madereva magari, wakiendesha gari siku 2, siku 3, mara ajali, mara gari haiwaki, mara gari kimeharibika hichi, na kila analolifanya yeye haliwi katika maisha yake, basi dawa hii hapa inamtosheleza ya kuondosha sihri katika mwili wako, mikosi, mabalaa. Kila siku wewe ni mtu wa kupata majanga tu, likitoka tatizo hili linaingia hili, tatizo hili linaingia hili, mambo yako hayafunguki. Balaa ni kubwa sana katika maisha yako, mambo yako hayendi, biashara zako haziendi. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu akikuwafikia pesa ndogo tu, njoo uchukue dawa hii ya kuondosha hasadi, ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, majanga, na Mwenyezi Mungu atakujalia biashara zako zote zitaenda vizuri, mambo yako yote yataenda vizuri, na yatafunguka mambo yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dawa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, na watu wengi washawahi kutumia hii dawa na washatoa ushahidi kwamba imewasaidia. Dawa ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, hasadi hizo katika mwili, sihiri katika mwili, inshallah tiba yake ni hii hapa. Na huu ni dawa ambayo ina mchanganyiko wa miti 8. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tupone maradhi yetu, nuksi ziondoke. Lakini pia kuna mafuta haya, yani hii dawa unakogea, ukimaliza kukogea kuna mafuta haya ya kujipaka. Kwa hii inakuwa ni dozi moja, hii ya kuogea, alafu hapo kuna mafuta yake ya kujipaka. Kwa ukitumia hizi mbili tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yako yatakwenda vizuri. Kwa hiyo utakuwa unaogea na haya utakuwa unajipaka. Kwa uwezo wa Allah mambo yako yataenda vizuri na nuksi zitaondoka, mikosi zitaondoka. Kama ulikuwa huolewi, basi utapata mchumba. Kama ulikuwa hufanyi biashara, biashara zako hazifunguki, basi biashara zako zitaanza kufunguka. Kuna watu humu wanatafuta wachumba lakini hawajawahi kuolewa tangu wazaliwe. Na kuna watu humu wanafanya biashara lakini hawana maendeleo, pesa hazionekani. Basi ukitumia dawa hii ya kukoga na haya mafuta yake ukijipaka tu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapona maradhi yako na nuksi, mikosi, mabalaa yote yataondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napatikana Zanzibar na namba zangu za simu, WhatsApp namba chukua 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Au nipigie kwa namba ya kawaida Airtel 0688 38 22 85. Airtel 0688 38 22 85. Njoo chukue dawa ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, mambo yako hayendi, una sihiri katika mwili, una uchawi katika mwili, umefungwa kizazi wewe, umefungwa biashara zako haziendi, basi njoo chukue dawa hii ya nuksi ya kuondosha mikosi na mabalaa. Hii ni dawa ya kukoga na haya ni mafuta yake ya kuogea, ni mafuta yake ya kupaka baada ya kuogea. Tumombe Allah tujalie kheri, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.